Uchambuzi wa kandanda hususan katika klabu yako ya Simba. Tumeona kukiwa kuna maeneo ambayo kama unaona kuna watu hawafai kuanza katika kikosi cha kwanza au first 11 ya mwalimu, au pengine mwalimu ikawa anafanya mabadiliko maeneo ya katikati ikiwemo Mzamiru Yassin, na kunaona wachezaji na wengine wengi sana unaona kama ile nafasi haifai kuanzishwa katika kikosi cha Simba. Kwa upande wako wewe, nataka utuambie kwa ufasaha zaidi ili watazamaji waweze kukuelewa. Ni kitu gani ambacho kuna muda mwingine tuviweze kuvipunguza ili mradi timu iweze kupata mafanikio ya zaidi, hususan katika timu zetu ambazo zinatamani kupata mafanikio makubwa.
Ya, ni kweli kwamba kwanza kwa mashabiki wenzangu wana Simba nisikilize vizuri, sababu tuko hapa kwa ajili ya kujenga Simba Sports Club na tuko hapa kwa ajili ya mafanikio ya Simba Sports Club. Na ili mafanikio yawe mazuri yaendelee, kuna vitu lazima tuvirekebishe na kuna vitu lazima tuviongee. Simba ni timu nzuri na ukiangalia kuna mabadiliko mengi yamefanyika, na ukiangalia tukisema benchi la ufundi linakuja, maana yake ni kocha anakuja na management yake na watu wake. Na pia japo kuwa kama sisi tunamuongezea mtu labda kama Matola, isiwe kwamba yeye kuna sometime wanampangia kocha vitu vyake, hali ya kuwa kocha anatakiwa afanye nini? Afanye kazi yake. For example, ninakuja kwenye namba 6, Mzamiru Yassin kiungo punda, sio mchezaji mbaya, lakini kwa philosophy na aina yetu ya Simba Sports Club sasa hivi haimuhitaji Mzamiru Yassin aanze first 11 kwa sababu timu yetu sasa hivi tunahitaji mashambulizi. Timu yetu sasa hivi tunahitaji kupiga mipira mirefu. Timu yetu sasa hivi tunahitaji kuwa na spidi. Mzamiru Yassin kuna vitu anakosa katika ile consistency ambayo inayotakiwa pale uwanjani. Mzamiru Yassin ni mchezaji ambaye anatakiwa acheze namba 6, lakini anapocheza namba 6 inamuia yeye Mzamiru Yassin kucheza rafu nyingi ambazo hizo rafu zitakuja kusababisha faulu, na faulu hizo zikija zikitengenezwa zinaweza kusababisha nini? Tukawa kwenye madhara kufungwa goli aidha la free kick au ikatengenezwa nafasi yoyote au ikata ikampunguza yeye katika red card. Ni hivi, anapocheza Debora Fernandes Mavambo na Mzamiru Yassin inatuia sisi Debora Fernandes Mavambo acheze namba 6 alafu Mzamiru Yassin acheze namba 8. Hali ya kuwa hicho kitu ki nature sio sawa, kwa sababu Mzamiru Yassin hawezi kupeleka timu juu. Mzamiru Yassin hawezi kukuofa vitu vitatu ambavyo Debora Fernandes Mavambo anavyo. Debra anajua kukaa na mipira, Debra anajua kutoa assist na Debra anajua kufanyaje kufunga. Maana yake kukaa na mipira na kukaa na mipira maana yake ni kwamba inaingilia vitu viwili, kwamba kuna kukaba na kutengeneza mpira wako usipokonywe na kupiga long ball. Debra hicho kitu anakijua. Debra anaweza kupiga assist ambao ni pasi za mwisho. Debra anaweza kufunga magoli ya mbali kama for example tumeona mechi na APR, na ukiangalia kinecha anatakiwa Debora Fernandes Mavambo acheze namba ngapi? Namba 8. Sasa kwa ule mfumo anaocheza kocha ambao wanaopangiwa na hao viongozi wengine kama akina Matola, maana yake
benchi la ufundi linaingiliwa.
Maana yake inamfanya Mzamiru Yassin acheze namba 8 kwa sababu akicheza namba 6 atasababisha faulu nyingi. Debra sasa analazimika ashuke chini, yeye Mzamiru akae namba 8, ambaye namba 8 yeye muda mwingi hawezi kufanyaje kupush timu kwenda juu, na pasi zake huwa zinakuwa ni short ukiangalia. Na ukiangalia nimeangalia statistic ya mipira mingi anayopiga Mzamiru Yassin, mipira long ball huwa anakuwa anakosea. Yaani anapiga mipira ifiki kwa mtu sahihi. Lakini ukimwangalia Debora Fernandes Mavambo akipiga mipira ya juu inafika mahala. Kwa hiyo ushauri yangu mimi ni kwamba anatakiwa acheze Augustine Okejepha. Nadhani mliangalia katika mechi alizozingia. Kulicheza pale mechi ya APR alicheza Fabrice Luamba Ngoma akacheza na Mzamiru Yassin. Timu mara kwanza ilikuwa inapiga back pass nyingi afu ikawa haionekani ku move on. Lakini alivyoingia Debora Fernandes Mavambo na Okejepha, tukaiona kabisa timu inapanda mbele, na Chazaoa alikuwa na muda mwingi wa kukaa juu kuto kufuata mipira chini, kwa sababu wale wakina Debra walikuwa wanamsambazia nini mipira juu. Kwa hiyo ushauri wangu ni kama ataanza Debora Fernandes Mavambo, either aanze na watu hao wawili, kama so Augustine Okejepha, kwa sababu yule ni MVP, na mtu akiwa ni MVP maana yake ana uwezo mkubwa sana wa kuchezesha timu na uwezo mkubwa sana wa kuibeba timu. Kwa hiyo tusimshushe, tunatakiwa tumpe nafasi. Kipengele chengine ni nani? Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma ni mchezaji mzuri. Yusuf Kagoma ni mchezaji ambaye Ameingia kwa muda mfupi na namba zake zimeonekana. Ameingia kwa muda mfupi, anapandisha timu, anakaba muda unaotakiwa. Debra alipata wasaa kwenda mbele na ikawa tunamuona kabisa ana move on, unamkuta mpaka mbele. Kwa hiyo ile Yusuf Kagoma ukiangalia katika lile dimba anapokaa anawasaidia sana mabeki, na pia ni mtu ambaye anapeleka mashambulizi mbele na pia ni mwepesi wa kurudi nyuma. Kwa hiyo tusiangalie udhawa. Kwa sababu gani? Ukiangalia for example wenzetu Young Africa. Young Africa watani zetu tunawasema, lakini useme ukweli usemwe. Ukiangalia kikosi cha sasa hivi cha Young Africa First 11, wenyeji ni hawa wawili, Ibrahim Bacca na Dickson Job. Ukiangalia mbavuni yao Kola Tas ndio yao Kwasi Atola, huku Chadrack Boka. Sasa hivi kidogo tu ni jambo la lesson alipo vizuri, lakini yule ni mtu ambaye atacheza. Ukiangalia safu ya mbele pale kuanzia namba 6 namba 8 utamkuta Khalid Aucho, utamkuta Nzengeli, utamkuta kule labda yuko Aziz Ki, utamkuta labda Clatous Chama, utamkuta Prince Fumbile Dube, umeona Pacome Zouzoua. Unakuta wote wale ni wageni. Ili timu ifanikiwe, ili timu iende mbele, tusiangalie uzawa nao kuna muda, kwa sababu ingekuwa Mzamiru Yassin ni mzuri zaidi ungeona timu ya taifa kaitwa, lakini kuna muda tumpumzishe yule Mzamiru Yassin awe angehesabu wale wengine wakichoka, yeye ndo anakuja kufanyaje kumalizia, tushashinda goli 2-3, awe anakuja kukava na kutusaidia kukaba, kuharibu mipango, lakini kuto kuanza na yule mtu afu alikuwa tunataka ambition au tunataka malengo ya Simba yetu kufanyaje kufika mbali. Kwa hiyo viongozi walisikie hili na wakae washtuke kwamba kuna muda tusiangalie tu uzao, tuangalie timu inataka nini na mafanikio yako wapi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kelele zile za viongozi bado hazijaisha kuingiliwa katika benchi ya ufundi, maamuzi ya kocha?
Inaweza ikawa viongozi aingilie, lakini pale pale katika benchi la ufundi kuna mtu ambaye anabadilisha maamuzi. Kwa sababu pale kuna Matola. Matola inaweza akawa bana akashauri labda Mzamiru sawa. Lakini huo huo wazawa tuangalie mtu ambaye anafiti. Kagoma ni mzawa sawa, lakini anafiti pale. Okejepha ni mgeni anafiti, ili timu iende tufanye vitu vya maana. Unatakiwa kuna muda ufanye maamuzi magumu, maamuzi magumu. Ndio leo unamuona Balua anacheza, Kibu Denis anakaa nje, maana yake maamuzi magumu amefanywa na kocha. Ndio maana leo tunaona timu ina nini? Inaenda mbele. Kwa hiyo pia katika ile sehemu ya Mzamiru Yassin hakuna umuhimu wa Mzamiru Yassin kuanza aliyakuwa kuna wachezaji ambao wanaweza kufiti ile game kumfanya Debra aongeze assist au aongeze mashambulizi mbele, kwa sababu tunapompata Chaza Oa tukampata na Debora Fernandes ambao anaweza kupiga shoot on target za maana, na yule jamaa anajua sana kupiga mipira, inatuongezea uwasaa mkubwa wa kushambulia, inatufanya huku Kagoma awe analinda timu, kule Debra awe anafanya mashambulizi kuliko kuingiza Mzamiru Yassin awe namba 8 alafu Debra akae chini, inakuwa timu inakuwa ni ngumu sana ku move on, kwa sababu Debra atatusaidia pia mipira mbali.
Tumeona Edwin Balua akicheza na Shomari Kapombe kama wanashindwa kuelewana vizuri. Unafikiri Shomari Kapombe ni umri wake au ubunifu wa Balua unakuwa sio mzuri ukiachana na Kapombe?
Kapombe pia hilo swala pia tunatakiwa pia tuliongelee. Kapombe ni mchezaji mzuri na sio mbaya. Lakini pia Kapombe kuna muda pia anatakiwa ifike tumwanzishe Kelvin Kijiri. Ni mtoto mdogo, ana speed kama mlivyoona game ile iliyofuata. Kwa hiyo tukimweka nini yule Kelvin Kijiri tukamweka na Edwin Balua, tutampunguzia majukumu Edwin Balua kuja kurudi nyuma kukaba, kutumia energy nyingi, hali ya kuwa ikiwa Kijiri atamsaidia yeye kwenda kukabia kule kati juu, hata akirudi inakuwa combination inakuwa vizuri. Anapopita huyu ana kasi, anapopita huyu ana kasi, ambapo huyu akienda huyu ana uwezo wa kuja kukaba, huyu akirudi hivi huyu ana uwezo wa kuja kufanyaje kukaba au kufanya mashambulizi. Kwa hiyo pia kwa Shomari Kapombe kidogo pia awe ni mbadala wa kuingia sabu, maana yake kwamba awe anaingia labda dakika 70 80, au ikibidi pia mechi nyingine anapiga full yule Kelvin Kijiri ili apate experience, kwa sababu miaka inayokuja wale ndio wachezaji ambao tunawategemea na mashindano tunayotegemea klabu bingwa, vijana kama wale wapate experience. Kupata experience ni kwamba game lazima acheze, na akishacheza game nyingi anapata uzoefu. Kwa hiyo kwa hilo pia viongozi tuambie wakina Kapombe wawe watusubiri wakiingia ile muda ambao zimebakia dakika 30 ngapi, kwa sababu wao wana energy na wana experience pia ataweza kusaidia kuliko kuanza kuleta matatizo aliyakuwa kuna wachezaji ambao wataweza kusaidia kuofa na kukaba.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unataka kuniambia Simba baadaye inaweza isifanikiwe kutokana na hichi kitu ambacho kinachoendelea?
I swear my God, wakiendelea kuweka hawa watu ambao uliowataja kidogo tutapata shida na ukakasi katika kikosi chetu. Tunatakiwa tufanye mabadiliko, tuweke watu wenye kasi, tusiangalie hata kama kikosi chote kibora kiko vizuri cha wageni, tukiweke hicho hicho, kwa sababu tunachotaka ni ambition ya nini, Ya timu. Mtu unatakiwa akipambania namba pambanie kweli, akiona mwenzake amewekwa naye apambanie namba, kwamba ikiwa kuna wazao ambao wenye nafasi na wenye talent kubwa ya kufanya manini matukio, tunatakiwa tuwaeke ili iweze kufanya gurudumu mbele.
Kumekuwa na takwimu ambayo imekuwa ikiwabeza sana Simba toka mechi ya Simba Day mpaka mechi hii ya pili ya ligi. Inasemekana Simba wamepata zaidi ya takriban faulo 11, lakini katika faulo zote hizo faulo ambayo imeweza kuingia kwenye nyavu ni faulo moja tu ya Edwin Balua, na watu wameingia deep kabisa, wanasema kwamba hakuna faulo hata moja iliyowahi kupigwa, kwamba faulo ikapigwa ikaingia kati watu wamalizie kichwa ama kwa wamalizaji wote. Faulo zote zimekuwa zikipigwa moja kwa moja. Aidha faulo ya upande wa kushoto atapiga Jinchaz, itaenda moja kwa moja direct kwa kipa, ama faulo ya upande wa kulia atapiga kwa mguu wa kushoto Edwin Balua, kiasi kwamba hata timu nyingine washawakalili. Sasa hii kuna ukakasi gani hapo kati? Haijawahi kupigwa faulo ya klosi ikaenda watu wamalizie, faulo zote zinapigwa moja kwa moja, kwamba ndio plan imeishia hapa ama kitu gani kingine?
Faulu inategemea kwa maeneo gani ambayo inapaswa faulu hiyo ipigwe ya cross au faulu hiyo ipigwe ya direct foul. Direct foul unaangalia kwa maeneo, kuna maeneo ya 18. Ile 18 huwa mara nyingi faulu zinazopigwa zinaenda direct kutokana. Huwezi kupiga faulu ya kugombania hali ya kuwa goli unaliona, unaliface na unaona engo zote zilizokaa. Ndio maana unakuta hata lile goli alifunga Edwin Balua alikuwa na uwezo kupiga faulu cross, lakini aliweza kuiwini kupiga moja kwa moja akaweza kufanikiwa. Na faulu unapozipiga direct faulu kuna mawili, kupata na kukosa, kwa sababu na hapo katika ukuta unaopangwa kuna wachezaji ambao wanaweza kudisturb ule mpira either kwa babatiza au wakaruka kiwango cha juu ambacho wewe utakapopima utakuta anafanyaje, inatoka nje ya goli. Kwa hiyo hizo tu, na ikitokea faulu labda iko pembeni, labda nje ya boksi pembeni, hizo ndo lazima nao mwalimu aingie kwenye kiwanja cha mazoezi aweze kutengeneza chemistry ambayo faulu hizo zitaweza kutumika, kwa sababu ukiangalia ni mipira ya kona iliyopigwa leo hii tunaona Chifundo Malone amefunga magoli ya kichwa, na hata mechi ya juzi tumeona magoli vichwa vingi vinarukwa na target ya wachezaji wetu wanaipata sana vile vichwa. Kwa hiyo pia ipigwe cross faulu cross ambazo zitalenga watu wahusika, labda pointi ni Chemaloni, pointi ni labda Chamo au Brazaki, ilenge pale pale, wale wataweza kutusaidia kwa sababu ni mabeki ambao wana target nzuri ya kupiga vichwa ili waweze kufunga na tutaweza kufunga tu magoli mengi.
Kwa hiyo unataka kuniambia bado benchi la ufundi halijajua kwamba kuna pointi kubwa sana kupata magoli kwa njia ya vichwa, lakini bado hawajafanyia solution hili swala?
Solution ni kwamba faulu zilizotokea, faulu hizo zote kuna moja zilizotokea ni sio faulu cross, ni faulu direct ambazo ziko nje ya 18 ambazo ziko sambamba na goli.
Faulo 11 moja ndio iko golini kweli.
Na faulu cross zitakapozotokea zikiwa zinapigwa ndio zitengenezwe mazoezi katika kiwanja cha mazoezi, watalifanyia marekebisho ili tufanyaje, tuweze tukapate magoli mengi ya faulu, kwa sababu ukiangalia faulu tumepata nyingi, lakini ni ule umahiri wa upigaji wao, unakuta mpira anapiga nje, kwa sababu mara nyingi anaopiga faulu nyingi ni Edwin Balua kuliko Charles Ahoua. Charles Ahoua, na ukiangalia nyingine zinapigwa target, kama juzi amepiga Edwin Balua target, lakini kipa alitoa, na ukiangalia pale ni faulu nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi sina doubt kubwa katika sehemu hiyo, ila tu vitu vingine vitafanywa marekebisho katika uwanja wa mazoezi.
Bwana, utaacha comment yako kwa kile kitu ambacho alichokizungumzia mchambuzi Lauzinho kwa maneno yote tuliyojadili hapa, mada zote kuhusu Simba kurekebisha ili kupata mafanikio zaidi.
Kila siku.
Usitoke bila kusubscribe channel yako hii, utakuwa umetisha zaidi.